Mara nyingi sasa hii ni skill ambayo unatakiwa uijue, inaitwa edification. Nitakuelezea tu kwa Kiswahili utaelewa. Edification. Edification ni kitendo cha kumnyanyua mtu ambaye anaenda kumwelimisha mteja wako au mtu wako ambao unataka ajifunze biashara. Sio, umenipata point yangu? Okay? Inawezekana kama mtu au kifaa. Inaweza kama mtu au kifaa au semina. Sawa? Narudia tena. Edification ni kitendo cha kumnyanyua kiongozi wako au mtu wako au kiongozi wako au upline wako ambaye anaenda kumwelimisha mtu wako biashara au kumwelimisha mteja wako bidhaa. Umenipata eh? Kawaida ipo hivi, kati ya wewe na mteja wako mnaaminiana, au mtu wako ambaye anataka kujifunza biashara leo anakuamini, si ndivyo? Anakuona huyu jamaa hakuheshimu, lakini anakuamini kwamba huyu ni kweli mzushi, mzushi namjua, lakini sio mtu mwizi, ni mama na watoto namfahamu, ni mtu mzuri. Sasa nipata point yangu. Kwa ana imani. Lakini unapofanya wewe edification, unapomnyanyua mtu wako au kiongozi wako ambaye anaenda kumwelimisha mtu wako biashara, maana yake unatengeneza heshima kati ya kiongozi wako na yule mtu wako. Kwa maana yake inakuwa kati kuna heshima. Kwa hiyo kunakuwa kuna imani na heshima. Sio umenipata? Watu wana tabia ya kuwasikiliza watu wanaowaheshimu, si ndio? Lakini vile watu wana tabia ya kuwasikiliza watu wanaowaamini, si ndio? Ndio hivyo. Kwa maana yake wewe unachokitafuta ni heshima na imani. Lakini vile vile watu wana tabia ya kuwaamini watu ambao hawajui, si ndio hivyo? Ndio maana wewe kama ni mama unadhani watoto wako ni wabaya, watoto wa fulani ni wazuri kwa sababu unaona kwa nje. Wazazi wengi wako hivyo. Wewe kama mtoto fulani, lakini hujakaa naye yule mtoto. Si umenipata? Kwa hiyo ndio edification. Kwa hiyo unachokifanya nini? Maana yake unamsaidia huyu mtu wako aweze kuelewa biashara kwa heshima, aweze kuiheshimu, sawa? Lakini vile vile aweze kuamini kupitia wewe. Kwa hiyo wewe unampa imani, mtu wako anaheshimu. Akiheshimu na akipata akiwa na imani anajiunga kwa haraka kwenye biashara. Si ndio hivyo? Au ananunua haraka bidhaa. Kwa hiyo wewe umeanza leo biashara. Una mtu wako yupo kwa Matandiko, Matandiko ndio kiongozi wako. Alafu umeanza leo biashara. Hujui sana biashara, ila Matandiko ana experience kwenye biashara, anajua zaidi. Mtu wako anakuja mpya, unamwambia Matandiko, wewe brother, sasa mtu wako hebu mwelimishe basi. Hiyo ni scenario ya kwanza, si ndivyo? Scenario ya pili unakuja hivi, mama karibu sana. Kiongozi, karibu kiongozi. Mama kaa, unakaa na wewe. Baba, mama, huyu anaitwa Matandiko. Huyu ni kiongozi wangu kwenye biashara, ndio anayenifundisha biashara. Lakini vile huyu ni mtu ambaye kwenye renki zetu kwenye NIDA ameshaingiza hata milioni 1 mpaka milioni 3 kwa mwezi. Ameshawahi kuingiza. Lakini vile vile huyu ana experience kubwa na hii biashara. Anafahamu mambo mengi kuhusu biashara. Amewasaidia watu wengi sana kufanikiwa katika hii biashara. Mimi ni mmoja kati ya watu. Okay? Kwa hiyo napenda umsikilize yeye, atakuelimisha kuhusu biashara inayofanya kazi. Mr. Matandiko kiongozi. Huyu anaitwa Jennifer. Huyu ni anapenda sana kufanya biashara. Anataka kuingiza pesa kupitia biashara. Kama ulivyoniambia kwamba nikipata mtu ambaye yuko serious kwenye biashara nikuletee uje ufundishe wewe mwenyewe ambaye ni expert. Sasa Jennifer, naomba umsikilize kila kitu Matandiko anachokwambia, atakuelimisha vizuri. Ni kiongozi wangu na anaweza kufundisha. Tulia. Unanipata? Atakachokwambia fanya. Asante. Kiongozi, unahitaji kitu gani nikusaidie? Matandiko anasema pale. Leta kipeperushi hapo. Na kitabu cha njano je nimwelimisha hapo. Haya, sawa kiongozi. Utakachohitaji niambie. Unaingia. So unanipata? Hiyo ni edification. Maana yake umemsaidia huyu Matandiko hawezi kujiambia kwamba mimi ni kiongozi. Mimi nimeingiza milioni 2. Mimi nina experience kubwa kwenye biashara, nisikilize. Umemsaidia yule mtu wako amsikilize. So unanipata point yangu? Hivyo ndio unavyofanya. Sasa na hii edification ipo duniani. Ndio maana wewe unashangaa. Unaweza kumuita Mheshimiwa Rais mtukufu. Si ndio hivyo? Baba mtakatifu. Si ndio hivyo? Una edify, hiyo ni edification. Ila ukweli ni kwamba yeye anaenda uani. Si unaipata? Anaogopa, si ndio hivyo? Ni mtu ila amekuwa edified. Umenipata point yangu eh? Tunamuedify Mungu, si ndio hivyo? Mungu mkuu. Umenipata? Edification imeanzia mbinguni kule. Sisi Waislamu, Wakristo tunajua kabisa kule mbinguni kuna malaika, wazee wanainama na kumwimbia Mungu, si ndio hivyo? Tumejifunza ile edification. Ukija duniani, kwa sababu ufalme wa Mungu duniani unafanyika kama huku duniani, mbinguni kama kuja duniani, si ndio hivyo? Ukija huku tunakuta Wafalme wanakuwa wanaheshimiwa, viongozi. Sio umenipata point yangu? Kwenye nyumba mama anamuedify baba pale. Sio hivyo? Kwenye familia ambayo mama amuedify baba, sasa huyu mzee wako mzushi mlevi. Mama mheshimu baba. Baba mzushi, baba shari, sio hivyo? Lakini watoto wanamheshimu baba kwa sababu mama anaambia muedify. Sio umenipata point? Anamuedify pale baba yani. Hivi ndio wanafanya. Na unapo edify, uedify au mpambi kiongozi wako kwa ajili yako na umpambi kwa ajili yako, unampamba kwa ajili yako wewe, kwa sababu ukifanya hivyo mtu wake ataelewa, sio hivyo?
Mm.
Ataelewa zaidi. Sasa unapokuwa wewe ni mtu mpya kwenye timu yangu huko pale, alafu mimi nimekuja, mimi nikipanga. Kwa hiyo mimi jamani naingiza hela nyingi kushinda watu wengi huko kwenye BF. Ndio ukweli. Ni mzushi mzushi, lakini mimi naingiza hela nyingi. Na muda mrefu kwenye biashara, na experience kubwa, nimewin kila kitu BF Suma. Sasa maana yake mimi nikija kumwelimisha mtu wako, unatakiwa umwambie, sio hivyo?
Mm.
Huyu jamaa anaingiza hela nyingi kwenye biashara. Anaingiza milioni 13 kwa mwezi huyu jamaa. Ana hela. Kile vile huyu mshikaji huyu unayemwona kapata safari mwaka 2020. Kapata safari mwaka 2021. Kapata gari mwaka 2020 huyu jamaa. Umeona? Ana experience kubwa kwenye biashara. Umenipata? Anafanya mauzo zaidi ya point 52,000. Hiyo ni sasa na milioni 100 na kwa mwezi. Kwa hiyo msikilize, haijalishi mtu wako ni aina gani, atanisikiliza vizuri kwa sababu umeniedify. Si tunaelewana? Ndio maana kwa mtu ambaye ukiona kwenye timu hamna edification, maana yake hiyo timu haigrow. Kwa sababu hiyo timu watakuwa wanaangalia tu weakness za watu. Kwamba kiongozi wetu huyu hivi, anawaambia watu wake. Kwa hiyo timu nzima inakuwa kiongozi mzushi, wana complain watu wote. Lakini kwenye network market tunasema hivi, vitu vyote vizuri vinaenda chini. Maana yake downline wako uliyemwanzisha leo. Vitu vyote vibaya vinaenda juu kwenye upline wako. Bidhaa zimepotea, umepanic. Unampigia leader wako, leader wako nani? Brother, mimi mwanangu nimeogopa huko, naogopa kishenzi. Bidhaa hamna, una panic. Unaelewa? Sasa kuna watu hapa mtu wake kamwonyesha yeye leo anambia mwanangu hii biashara bana. Hata hamna wateja. Sasa wewe unamwambiaje mtu wako haya mambo? Maana unamuua mtu wako kwenye biashara. Ndio maana tunapozaa mtoto mpya tunamheshimu zaidi mtoto ule. Ndio maana baba yuko tayari kujitoa uhai wake kwa ajili ya watoto wake. Sio hivyo? Sababu anajua watoto wake wana future kubwa zaidi kushinda yeye. Maana wewe umekuwa baba au mama. Haiwezekani umekuja hapa wezi au nyoka unawacha mtoto wako wagongwe. Unagongwa wewe kwa sababu unajua mtoto wangu anaweza kaja kuwa noma sana. Sio hivyo? Unamprotect pale. Unamprotect. Sasa kwenye biashara yetu unamprotect na nini? Unamprotect na taarifa. Umenipata? Wanakuja watu pale kwenye timu kwa sababu inatokeaga hiyo. Mimi ni mkorofi kwenye timu yangu wewe. Wewe nani unamsikiliza? Namfuata jamaa, watu wangu usiwaambie hayo maneno kabisa. Tutagombana. Mimi kwenye group la BF Suma Tanzania lile niko nikisikia negative mle humo hamna kitu yani, hamna brother, hamna. Lazima niweke vitu sawa. Kwa sababu mimi naua biashara yangu. Sio unaanza kuongea pale mambo negative. Sasa wewe si wenye timu kubwa tunaathirika. Timu yangu unaiathiri pale. Wewe unaongea tu kitu kama virahisi pale, oh, BF Suma amemwibia nani? Mimi na mtu wangu jembe kabisa. Anafanya vizuri. Nataka nimlinde yule mtu wangu. Sio hivyo? Huwezi kuwa wewe mama unamruhusu tu mwanao anasikiza taarifa ya habari yoyote, anasikiza nyimbo kina Diamond pale, sijui kupaka wese, sijui nini. Wewe mama gani wewe? Inabidi uwe serious. Information gani mwanangu anasikiliza hizi? Una protect pale, una protect information. Watu, marafiki, sitaki nikwenda na marafiki huyu. Sasa kwenye biashara ni vile vile kama vile tunavyojenga familia. Umenipata? Sasa una protect pale familia yako. Hizi hamna information hizi. Hizi hamna. Nasema baba mnoko sana, baba mnoko. Sio inakuwa hivyo. Upline wetu ni mkorofi sana, Mwijage mkorofi sana. Sasa wewe watu wa Mwijage usiwaguse. Atakuzingua. Mimi nakufuata kabisa, brother. Mambo gani hayo? Sababu gani kwa nini mimi nasema hivi? Mimi kula yangu BF Suma, sio hivyo? Kuvaa kwangu BF Suma, familia yangu yote BF Suma, napeleka watu wangu BF Suma, mama yangu BF Suma. Nimewapeleka. Sasa wewe unaniuia timu yangu sasa. Wewe ni adui yangu. Unalostisha pale yani. Jamaa atamlostisha kiongozi. Jamani, oya brother, sasa sikiliza. Haya mambo ya wewe na kiongozi kama una beef naye, fanya wewe na yeye basi. Acha wewe una beef na kiongozi unapeleka kwenye group huko unatulostisha sisi kwenye timu zetu pale. Sisi huyu ni kiongozi wetu, sisi tunaona mazuri yake. Sio hivyo hao? Kwani uongo? Baba zetu tunawaheshimu, wamezingua tu, tunajua ma weakness yao. Lakini hatufocus kwenye weakness, sio hivyo? Of course, tunafocus kwenye zile positive na huku malida wengi ni watu tu. Sio hivyo jamani hao? Kama unabisha ingia kwenye nani Google, andika hivi. Kama ni Mkristo andika hivi. Yesu muongo. Andika Google. Vitatokea pale vitu. Sio hivyo? Watu wanaanza kuweka proof, Mungu anazingua. Sio hivyo? Mungu hivi unasoma unaelewa. Kweli Mungu, kweli mwanangu. Unaona kabisa, mbona si Mungu huyu wanampinga. Sasa Mungu tu kuna weakness yake wanayaonyesha watu. Sio hivyo? Haya watu wako wameprove kabisa, wameprove. Sasa wewe je? Maana hiyo ndio edification.
Kwa hiyo vile vile sasa una edify nini? Una edify kifaa. Okay? Watu wengi wanawapa tu kipeperushi, mtu nampa tu kipeperushi. Unajua kipeperushi hichi kizuri, chukua unanili una edify, unaona? Humu utajifunza vitu vingi sana. Humu kuna bidhaa ni nyingi sana. Kuna bidhaa za kusaidia wanawake. Una edify kipeperushi. Unapata point yangu? Unakipamba, unakipamba afu unamwachia mtu. Kwa moja, una edify seminar. Kwenye ile seminar kwenye timu yako unapiga simu. Halo, kuna namna utajifunza kwenye seminar, sio hivyo? Kuna vitu vikubwa utajifunza kwenye ile seminar, utakutana na nini? Watu wako wanaelewa, wanakuja. Kama unabisha nenda kanisani kwenu. Kanisani kwenu ibada ya kila Jumapili inakuwa ni nzuri kushinda yenyewe, sio hivyo? Utamuonaga Mungu kwenye ibada, utamuona Mungu. Ile Easter inayokuja sasa Mungu ataonekana wazi. Wazi mbele za watu. Inayokuja tena yenyewe Mungu anaonekana. Sasa kwa hivyo siku zote au mwisho unakufa na miaka 60 unakufa. Mungu mbona sijamuonaga kwenye ibada? Sio hivyo? Of course edification. Maana yake una edify nini? Una edify seminar, vifaa. Kama unatumia tools zozote, kwa mfano labda kuna kifaa fulani mnatumia kwenye timu yenu, sawa? Kwa mfano sisi tuna video tunatumia. Mtu wako ameanza, sema unataka usikize video ya Mwijage ya namna ya kuedify. Hii ni video muhimu sana. Hiyo ni skill yenyewe ambayo ukijifunza hiyo utajikuta timu yako inakuwa kwa rahisi. Unajua unapoanza biashara unakuwa hujui mambo mengi, lakini unapomintroduce kiongozi wako, kuna mtu wako utajikuta mtu wako anaamini zaidi. Unakwenda kuingiza hela. Sasa unatokea yaani unamfanya mtu aisikilize video. Sio point yangu. Promotion una edify. Kwa bila kuedify hamna kitu kinachoendelea. Kwa edification ni very important katika timu yako. Very important. Na ukisikia mtu kwenye timu yako, unamsikia unatembea, unasikia mtu anaongea, sijui nini. Wewe unasema mambo gani haya kuhusu kampuni yetu? Wewe unazingua. Njoo, unamuita pembeni. Wewe unapoongea kuhusu kampuni yetu hii vibaya, maana yake nini sasa? Unafeli, unamwambia ukweli. Sio umeipata point yako? Negative tu unamsikiliza. Sababu huyu mtu alianza leo hapa ana potential ya kuvunja rekodi kushinda mtu ambaye yupo kwenye biashara tuseme miaka 7. Unajua hicho kitu? Anaweza kuvunja rekodi kwa sababu ni damu mpya, ni kizazi kipya, kina maono zaidi. Umeipata point yangu? Kwa ni hivyo. Kwa hiyo protect watu wako. Usipo protect watu watawaharibu. Basi washaharibika watu wengi. Wengi wakafa. Lazima uwe protect na uwe mkorofi kishenzi. Sisi tunaelewana jamani? Ndio maana edification. Nadhani nimejibu kirefu zaidi ili uwe makini sana.